Ustaz, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tupo vizuri?
Ah, sana.
Bana, mmeshangilia mpaka vibe limekata.
Bana, vibe halijakata. Vibe linakataje? Linakataje vibe?
Nimekuja hapa sijakuona kijasho kikitiririka.
Blaza. Cha kwanza mimi namshukuru Mungu, cha pili nashukuru viongozi. Cha tatu nashukuru mashabiki. La nne nawapa pongezi wachezaji.
Okay. Bana, kwa mara ya kwanza mnaandika historia. Tukiacha historia ya nchi kama nchi, kwa mara ya kwanza mnaandika historia ya Young Africans. Mnaingia hatua ya robo finali mkiwa na mchezo mmoja mkononi.
Unasema?
Mnaingia robo finali mkiwa na
Wananchi, kweli tumeingia robo? Au mimi naota? Kama siamini amini vile.
Kwa mganga wameongopewa Mwarabu analia.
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 Twende twende.
Bwana, nani aliongopewa kwa mganga?
Mwarabu huyo.
Ah, Mwarabu aliongopewa kwa mganga.
Ya.
Ah, kaka Mwarabu aende kwa mganga tena?
Ya. Ba, kwani chomo?
Yani Yani sisi sasa hivi Yanga
Vipi? Kaifa ya Mwarabu?
Yani sisi hivi sisi ni Yanga. Yani mashabiki ntiti, viongozi ntiti, mpaka wachezaji ntiti.
Mashabiki. Ba, chomo unasemaje? Sijakuelewa hapo.
Yani sasa hivi sisi ni Yanga. Mashabiki ntiti, wachezaji ntiti, mpaka viongozi naye pia
ntiti. Chomo. Hebu nieleze kweli, Mwarabu kala ngapi?
Arba. Arba. Arba.
Mwarabu kala harba.
Basi ngoja nikumalizie bwana. Mmefuzu robo finali bwana.
Inshallah. Kwa uwezo wa Allah inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nashukuru viongozi, rais wetu. Tunamshukuru viongozi, wanachama, mashabiki kwa sapoti zao, kwa sababu wote wametumia nguvu zao, umeelewa, hamasa zao mpaka wamepata nguvu wachezaji, viongozi.
Bwana huyu anashindwa kujieleza furaha aliyokuwa nayo. Bwana Guede wamemsema sana watani, lakini ndio huyo amewapeleka robo finali.
Huyo ni Guede wamemsema sana na huyo ndo akatusababisha tumeenda nusu finali. Ujue kuna vitu vingi mabaya na mengi, ujue kuna kizuri kinakuja, inakuja. Inshallah Mungu amfanyie wepesi. Leo katufanikisha tumeenda robo finali.
Shangu tia neno basi wangu.
Tena atakutia. Mbona kama Simba Simba huyu?
Hata
Kwanza wakati Waarabu anaingia walifanya kikao chao cha dharura hapo nje hapo. Wamejadili sana, lakini inaonekana kulikopo na mashabiki wa Simba, yani kulikopo na makolo au madunduka kama watano hivi. Na hisi wao ndo walikuwa wanapeleka ile mizigo, badala ya kwenda kwa mganga wakawa ndo wanakabidhiwa ile mizigo. Na mimi nilipata bahati ya kuzungumza na Mwarabu mmoja nikamwambiaje, hadha baladu Tanzania huwa baladun jidda la budda fi dhalika tarju an-najata wa lam tasluk maslakaha inna as-safina la tajri ala al-yabas. Siku zote hakika kila kitu kinapita katika njia yake, haiwezi ukaikuta jahazi linapita nchi kavu. Na nikamwambia hivi, ahbib habibaka hauma ma, mpende kipenzi chako kati na kati, asa an yakuna baghidhaka hauma ma, wenda baadaye akawa adui yako. Wabighid baghidhaka hauma ma, na unomchukia mchukie kati na kati, asa an yakuna baghidhaka hauma ma, wenda baadaye akawa rafiki yako. Sasa wale waliokuwa wako pamoja na Waarabu ndio wamekuwa maadui, alafu sisi tusiokuwa pamoja na Waarabu ndio sasa hivi tumekuwa marafiki.
Albushir Albushir.
Anaitwa Neno moja sasa kwa watani ambao wanausubiria mchezo wao wa mwisho.
Bwana Messi watakii mabaya sana mtani wangu, sawa? Lakini chochote mchezo wa mwisho ndio uko hapa. Chochote kiwakute. Wakishinda inshallah, wakifungwa mimi nitashukuru Mungu, alhamdulillah wamefungwa.
Mnakuja kwa support.
Ah, we subutu. Mama
Bachomo.
Yani